Okay, Sister Wema, mambo vipi?
Moja.
Safi.
Freshi.
Fresh mzima.
Kwanza hongereni kwa series ya Women kuingia Star Times.
Hizi ni nyingi. Thank you very much.
Nataka tufahamu kutoka kwako unajisikiaje kwanza kuhusiana na hilo, kwa sababu before ilikuwa IGTV tu.
Thank you very much. Kiukweli wakati iko IGTV watu wengi walikuwa wanalalamika kwa sababu not everybody has handle ya Instagram na sio kila mtu anaweza akapata bundle akafanya nini, lakini once unaongelea kisumbusi ama king'amuzi inakuwa ni ipo nyumbani, so una uhakika wa kila mtu kumfikia, so it's a very good privilege kwetu sisi, na pia tunashukuru sana Star Times kutupa fursa ya kuweza kuleta kazi zetu, so natumai itapendwa. Leo mmeweza kuona kidogo episode ya kwanza, so as we go on, leo ilikuwa ni kama introduction ya kila character na kila kitu, so tunavyozidi kuendelea ndo watu watazidi kupata story na kuelewa zaidi, so I hope watu wataipenda.
Kabla sijaenda kwa LULU Diva, kwako najua uko, nataka unifahamu uko busy kiasi gani, kwa sababu tayari kuna Women, kuna Karma, kuna vitu vingine vingi unafanya. How busy you are?
I try. I try. I have to. Yani lazima ni balance muda wangu. Lazima nijue na muda wa hichi na muda wa hichi. Yani kila kitu lazima kiwe kina muda wake. Na sio hivyo tu, kwa sababu kutakuwa kuna series nyingine zaidi. So the more series, the more busy, the more work, the more busy. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anataka kukaa tu nyumbani kuhangaika, kuang'ang'a macho, right?
Yeah.
So being
Okay, Wema.
Lulu, okay.
busy is nice.
Wema, tushana sasa experience kidogo kuhusiana na improvement ya LULU Diva kwenye Women. By the way, pia alikuwa anafanya Bongo Flava, ameamua sasa hivi kwenye movies na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Uwezo wake unauonaje?
Lulu is multi-talented. Anaimba na anaigiza pia, kwa sababu hayuko tu kwenye Women, yuko pia kwenye Jua Kali.
Jua Kali.
Yeah, so she is multi-talented. Mina, I think it's a good thing for her. Anazidi kupanua nini, kupanua wigo wake.
Yeah. Wigo. Yeah.
So yeah.
Kwako Lulu, how do you feel, kwa sababu unaweza kusema series imewakutanisha nyinyi, maisha yenu ni kama mapacha hivi, right? Wewe na Wema. Sio?
Yeah.
How do you feel?
Nafurahia and kwenye series pia tuko karibu, kwa hiyo hatui kama yani haiwi ni kuna uigizaji sana, yani it's real, yani kama vile tuko karibu, ni washikaji.
Unaigiza
Kwa hiyo I think ni kitu kizuri, na mi nilikuwa namshabikia uigizaji wa Wema muda mrefu sana. Kwa hiyo ninavyomwona tunafanya wote kazi pamoja, na tulitaka kufanya kazi tokea kwenye Karma, right?
yeah.
Yes. Kwa hiyo hii imenifurahisha sana na nadhani tutafanya kitu kizuri na watu watapenda sana bonde yetu kwenye Women, yeah.
Kwenye Women.
Okay, sawa. Na tegemea pengine kuona kwenye mambo mengine yanahusu movie zaidi, kwa sababu tumeona kama wewe ndio hivyo DSTV unaonekana sasa hivi, tena Star Times unaweza kuonekana.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu akifungua milango kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Okay, sawa. Kwako Wema, tunajua kuna mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni, ila napenda nikuulize kwa sababu ni mara ya pili naona kupitia akaunti yako ya Snapchat umekuwa unapenda sana kushare majibu ya afya yako. Why are you doing that?
Yani kwamba
Umekuwa unapenda sana kushare kuhusiana na vipimo vya afya yako.
oh, unajua kwa nini nafanya hivyo?
HIV, by the way. Yes.
Kwa sababu mi mtaani mi nimeungua. You know?
Unamaanisha nini?
Yani mtaani, yani watu wanavyojua ni kwamba Wema kaungua. Kwa hiyo waga nikifanya hivyo I feel good as a person pia, kwa sababu hiyo kitu nakutana nayo sana and inanikera kwa sababu it's like watu wameshanipima. Kwa hiyo naona bora waga sometimes hata niki post maybe nimejipima au nimefanya nini, maybe inaweza ika turn heads, lakini I can't try to prove everybody wrong, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo, lakini at the end of the day mtu anaweza pia akasema kwamba majibu sio yake, sijui unanielewa. Lakini it makes me feel good as a person kwamba ah, okay, at least nime nini, it doesn't matter, lakini mimi tu it makes me feel good as a person. Kwa hiyo waga napenda kufanya hivyo kwa sababu mimi waga inanifanya at least na feel good. Waache waendelee kufikiria hivyo, it's okay, siwezi kumstop mtu kufikiria anachotaka kufikiria, lakini nikipost huwa kidogo napata relief kwa sababu naambiwa sana hivyo, so yani hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Lulu najua ni rafiki yako. Lulu, nataka nisikie kutoka kwako. Inawezekana pengine Wema anashare sana issue kama hizi na wewe. Ushauri gani unampa ama how do you take unaona watu wanavyomwambia vitu kama hivi kwamba maybe wanadhani ameathirika kama yeye ambavyo anasema?
No, huwezi kukataza watu kuongea wanachojisikia kuongea, na watu wana nafasi ya kuongea cause kila mtu halipii mdomo wake VAT. Light kama ingekuwa mtu analipia VAT angeji Balance baadhi ya vitu kuongea kwa sababu ingekuwa inampotezea pesa, lakini kwa sababu hafanyi hivyo, anaongea anachojisikia, na yeye kama anavyosema kwamba hawezi kumprove kila mtu, na si Wema tu, watu wanapenda sana kuzushia watu hivyo vitu.
Yeah. Yeah.
Yani yeye anazushiwa, hata mimi nimeshawahi kuongelewa hivyo. Kwa hiyo yeye kama anaona kwamba nikifanya hiki kinampa yeye mwenyewe furaha, sio kumpa mtu mwingine furaha au kumpa amani, yeye inampa amani. That's good. Yeye anahitaji kuishi maisha yake awe na furaha yeye kama yeye. Sasa wewe unafurahia haufurahii, hiyo unadili nayo.
That's up to you.
Yeah, that's up to you. Yeah.
Okay. Lulu, nirudi kwako. Kuna kipindi Diana Kimari aliposti akakuita si mwizi wa mabwana za watu, baadaye akaja ku apologize. Ilishaje ile issue ama wewe ulikuwa na take gani? Maana hujawahi zungumza wala hujawahi kuposti chochote.
No, mi niliona kama ulivyoona Instagram na iliisha Instagram kama ilivyokuwa imeisha Instagram, so I don't know anything.
Okay.
Yeah. Mimi na nani?
Diana Kimari.
No, hatujawahi kuwa na ushikaji.
Alafu aisha kuwa rafiki yake wa Wema pia.
Yani mimi yule sio mshikaji wangu, yule ni kama mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa hiyo hatunaga ushikaji wa hivyo.
Okay. Kwa ni kama ndugu, right?
Yeah. Yani ni kama mdogo wangu.
Sawa.
Yeah.
Kipindi Mamisi Manunu hayupo, ulikuwa na hali gani? Kwa sababu najua ni kama kiumbe ambacho umekizoea unakaa nacho nyumbani na nini. Life ilikuwaje?
Huyu anajua hali yangu, sikuwa sawa.
Yeah.
I was devastated.
Yeah.
Nilikuwa siko okay. Yeah. Lakini when I got her back, ile happiness ikarudi, lakini sasa ilirudi vibaya kwa sababu alipatikana siku ambayo tumempoteza rais.
Yeah.
Yeah, so yes, I was happy, lakini pia I was sad, ila yeah, we are good now. Tuko, we are fine.
Finally umempata, right?
Yes, na namlinda sana.
Na ulikuwa na
Kwa hiyo kama kuna watu wanasema kwamba atakuja kupotea wamchukue tena. Ah ah, namlinda.
Okay, sawa. Ulikuwa unajisikiaje watu ambao walikuwa nadhani kama una create tu drama, mbwa hajapotea? Miongoni mwa watu ZARi by the way aliweka comment akasema kwamba anawadanganyeni mbwa yuko ndani and stuff like that. Ulikuwa kwanza unaichukuliaje?
Hata sijui niseme.
Yeah.
Hata sijui niseme nini for real. Like sijui, unajua ukiwa mwizi unahisi kila mtu mwizi, eh? Yeah, ukiwa muongo pia unahisi kila mtu muongo. Ukiwa muhuni pia utahisi kila mtu muhuni. Pigia mstari.
All right.
Ingekuwa mtu analipia VAT angeji balance baadhi ya vitu kuongea kwa sababu ingekuwa inampotezea pesa, lakini kwa sababu hafanyi hivyo, anaongea anachojisikia, na yeye kama anavyosema kwamba hawezi kumprove kila mtu, na si Wema tu, watu wanapenda sana kuzushia watu hivyo vitu.
Yeah. Yeah.
Yani yeye anazushiwa, hata mimi nimeshawahi kuongelewa hivyo. Kwa hiyo yeye kama anaona kwamba nikifanya hiki kinampa yeye mwenyewe furaha, sio kumpa mtu mwingine furaha au kumpa amani, yeye inampa amani. That's good. Yeye anahitaji kuishi maisha yake awe na furaha yeye kama yeye. Sasa wewe unafurahia haufurahii, hiyo unadili nayo.
That's up to you.
Yeah, that's up to you. Yeah.
Okay. Lulu, nirudi kwako. Kuna kipindi Diana Kimari aliposti akakuita si mwizi wa mabwana za watu, baadaye akaja ku apologize. Ilishaje ile issue ama wewe ulikuwa na take gani? Maana hujawahi zungumza wala hujawahi kuposti chochote.
No, mi niliona kama ulivyoona Instagram na iliisha Instagram kama ilivyokuwa imeisha Instagram, so I don't know anything.
Okay.
Yeah. Mimi na nani?
Diana Kimari.
No, hatujawahi kuwa na ushikaji.
Alafu aisha kuwa rafiki yake wa Wema pia.
Yani mimi yule sio mshikaji wangu, yule ni kama mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa hiyo hatunaga ushikaji wa hivyo.
Okay. Kwa ni kama ndugu, right?
Yeah. Yani ni kama mdogo wangu.
Sawa.
Yeah.
Kipindi Mamisi Manunu hayupo, ulikuwa na hali gani? Kwa sababu najua ni kama kiumbe ambacho umekizoea unakaa nacho nyumbani na nini. Life ilikuwaje?
Huyu anajua hali yangu, sikuwa sawa.
Yeah.
I was devastated.
Yeah.
Nilikuwa siko okay. Yeah. Lakini when I got her back, ile happiness ikarudi, lakini sasa ilirudi vibaya kwa sababu alipatikana siku ambayo tumempoteza rais.
Yeah.
Yeah, so yes, I was happy, lakini pia I was sad, ila yeah, we are good now. Tuko, we are fine.
Finally umempata, right?
Yes, na namlinda sana.
Na ulikuwa na
Kwa hiyo kama kuna watu wanasema kwamba atakuja kupotea wamchukue tena. Ah ah, namlinda.
Okay, sawa. Ulikuwa unajisikiaje watu ambao walikuwa nadhani kama una create tu drama, mbwa hajapotea? Miongoni mwa watu ZARi by the way aliweka comment akasema kwamba anawadanganyeni mbwa yuko ndani and stuff like that. Ulikuwa kwanza unaichukuliaje?
Hata sijui niseme.
Yeah.
Hata sijui niseme nini for real. Like sijui, unajua ukiwa mwizi unahisi kila mtu mwizi, eh? Yeah, ukiwa muongo pia unahisi kila mtu muongo. Ukiwa muhuni pia utahisi kila mtu muhuni. Pigia mstari.
All right.